Asante sana afisa habari wa klabu ya Simba. Kama alivyonitambulisha, mimi ndiye Boniface Lihamwike, ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa klabu ya Simba. Wengi wenu najua mnanifahamu, lakini baadhi yenu kama ni wageni, mimi ndiye. Lakini pamoja nami niko na wajumbe wa kamati ya uchaguzi. Kushoto kwangu nianze kumtambulisha Bibie Mwajuma Choggy, wakili msomi, kushoto kwangu, ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi Simba. Lakini pia pamoja nami niko na Dr. Gerard Mongella kulia kwangu, huyu hapa, yeye ni mjumbe katika kamati ya uchaguzi. Nimefanya naye kazi katika chaguzi zilizopita, lakini na katika chaguzi hii tunategemea pia kuwa naye, sio tunategemea, tuko naye kwa maana hiyo. Lakini pamoja nao kuna wajumbe wengine wawili wa kamati hii ya uchaguzi ambao wametoa udhuru. Huyu ni wa kwanza ni ndugu Richard Mwalwiba, yeye ni mjumbe wa kamati hii, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kikazi hatukuweza kuwa naye leo, ametoa taarifa. Lakini pamoja naye tuna mjumbe mwingine, huyu ni mpya kidogo kwenye kamati hii, anaitwa Juma Simba, naye pia ni mjumbe katika kamati ya uchaguzi wa Simba ambaye kwa pamoja tutakwenda naye katika mchakato mzima wa uchaguzi wa Simba toka tarehe ya kwanza tutakayoitangaza mpaka tutakapohitimisha na hatimaye kumtangaza atakayeshinda, watakaoshinda katika chaguzi hii inayokwenda kufanyika. Kama alivyoeleza afisa habari wa Simba ni kwamba kazi yangu kubwa ni kutangaza tarehe ya uchaguzi wa Simba. Mnafahamu kwamba viongozi waliokuwepo tayari wamemaliza muda wao. Muda wao kwa maana chaguzi za Simba zinafanyika kikanuni, msingi wake ni katiba ya Simba na kanuni za uchaguzi za Simba. Hivyo kwa kuwa wamemaliza muda wao, basi ni wakati umefika sasa kwa wanasimba kuingia kwenye uchaguzi na hatimaye kupata viongozi ambao watashika kijiti cha wale ambao watakuwa wamemaliza muda wao. Hivyo nichukue nafasi hii kutangazia umma, kutangazia wanachama wa Simba, wapenzi na mashabiki ya kwamba tarehe ya uchaguzi wa Simba itakuwa tarehe 29 mwezi Januari mwaka 23. Hiyo ndio itakuwa siku ya uchaguzi. Lakini pamoja na kutangaza hilo ambalo ni jambo kubwa kabisa ambalo limeiweka kamati yangu na mimi hapa, lakini pia ningeweza kuwagusia vitu vichache tu, lakini kitu ambacho nakiona ni kikubwa ni kueleza kwa uchache kanuni ya sita ya kanuni za uchaguzi wa Simba. Lakini kabla sijazisema niwaeleze kwamba mwaka huu kanuni zitakazotumika kwenye uchaguzi ni kanuni za uchaguzi za Simba Sports Club. Kwa sababu katika chaguzi zilizopita Simba ilikuwa haijapata kanuni zake, zilikuwa bado hazijatengenezwa. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia kanuni za TFF, tulikuwa tunakubalika, katiba ya Simba ilikuwa inaruhusu kutumika kwa kanuni hizo. Lakini sasa bodi ya wakurugenzi ya Simba ikaona hapana, tutengeneze kanuni za kwetu, kanuni ambazo ndizo zitakwenda kutumika na zitakazosimamia mchakato mzima wa uchaguzi. Hivyo ni maendeleo makubwa katika masala mazima ya uchaguzi Simba. Hivyo katika kanuni hizo, kanuni ya sita inaelezea kuhusiana na vigezo vya wagombea. Niende haraka haraka niwapitishe kwa sababu mtakuwa matangazo yatatoka, mtapata taarifa katika namna mbalimbali. Sawa, eh? Kitu cha kwanza, kigezo cha kwanza, mgombea ni lazima awe mwadilifu na awe na kiwango cha juu cha uaminifu katika kutekeleza majukumu na wajibu wake. Lakini cha pili ni lazima awe mwanachama hai wa club. Nikisema mwanachama hai wa club inafahamika, watu wengi ni watu wa mpira, kwa hiyo sina sababu ya kufafanua hii. Ya tatu ni kwamba mtu yeyote anayegombea nafasi ya mwenyekiti wa club lazima awe na angalau na shahada ya chuo kikuu na lazima awe na uwezo na haiba ya kuwakilisha club ndani na nje ya nchi. Kigezo cha nne ni kwamba mtu anayekwenda kugombea, mtu anayeaspire kugombea hizi nafasi ni anayegombea nafasi ya mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Sports Club lazima awe amefika kidato cha nne na kuwa na cheti cha kuhitimu elimu ya sekondari. Kigezo kingine ni kwamba lazima awe mzoefu, awe na uzoefu uliothibitishwa wa angalau miaka 3 wa uongozi wa mpira wa miguu. Kwa sababu Simba ni timu ya mpira wa miguu na tunataka mpira uchezwe, basi tunahitaji mtu ambaye ana uzoefu at least miaka 3. Kigezo kingine, asiwe amepatikana kamwe na hatia siku zilizopita ya kosa la jinai na kupewa adhabu ya kifungo bila ya kuwa na adhabu mbadala ya kulipa fine. Lakini kitu kingine ni lazima awe na angalau na umri wa miaka 25 na si zaidi na umri wa miaka 64. Lakini pia asiwe mmiliki, mwanahisa au kiongozi wa klabu nyingine yoyote ya mpira wa miguu na asiwe mwamuzi wa mpira wa miguu. Kwa uchache sana na kwa haraka nimewapitisha, lakini pamoja na hiyo kazi yangu pia ilikuwa ni kuwapitisha kwenye mchakato mzima kutokea tarehe ya kwanza, utaratibu utakuwaje, namna ya form kuchukua, kurudisha, kigeni kwa lugha ya kigeni tuseme ni roadmap au alignment ya tukio zima, mchakato mzima wa uchaguzi. Lakini pamoja nami kama nilivyosema, niko na mjumbe hapa, ndugu yangu Dr. Gerard Mongella atatupitisha kutokana na muda mdogo tuliokuwa nao kwa haraka haraka, kwa kuwa taarifa hizi zitawafikia kwenye modes tofauti tofauti.
Msemaji wa klabu ya Simba. Nashukuru sana mwenyekiti wangu, makamu. Naomba niwapitishe kwenye ratiba nzima ya uchaguzi utakavyokwenda. Baada ya tangazo letu la leo, kutakuwa hatua itakayoanza kufuata itakuwa ni kuanza kutoa fomu pamoja na kurudisha fomu, ambayo hii tunategemea itaanza tarehe 5 Disemba 2022 saa 3 asubuhi mpaka tarehe 19 Disemba 2022 saa 10 jioni. Na hizi fomu zitakuwa zinachukuliwa pale katika ofisi za klabu. Halafu tarehe 20 Disemba 2022 mpaka tarehe 21 Disemba 2022 ukaguzi wa fomu zilizorudishwa ndani ya muda, na tutadili na zile tu ambazo zimefika. Tukisema ndani ya muda nadhani tunaelewana. Ambazo zitakuwa zimechelewa maana yake dirisha litakuwa limefungwa. Tarehe 22 Disemba 2022 mpaka tarehe 24 Disemba 2022 itakuwa ni usaili wa watiania waliorudisha fomu ndani ya muda. Tarehe 28 Disemba 2022 kutakuwa kuna kubandika majina ya wagombea ya nafasi ambazo wamepita kwenye usaili. Utaratibu huo unafahamika. Baada hapo lazima tuende tukabandike pale. Alafu tarehe 29 Disemba 2022 mpaka tarehe 30 Disemba tutatoa muda wa kupokea mapingamizi dhidi ya wagombea. Alafu tarehe 1 Januari mpaka tarehe 2 Januari itakuwa ni kupitia mapingamizi, kutoa wito kwa walioweka mapingamizi na wagombea waliowekewa mapingamizi.
Tarehe 3 Januari 2023 mpaka tarehe 4 Januari 2023 tutakuwa na kipindi sasa cha kusikiliza mapingamizi na kutoa uamuzi dhidi ya hizo pingamizi ambazo zitakuwa zimewekwa. Alafu tarehe 5 tutatangaza majina ya wagombea. Sasa tarehe 6 Januari mpaka tarehe 28 Januari itakuwa ni dirisha la kampeni sasa kwa wale wote ambao wame qualify kwenye kugombea nafasi mbalimbali ambazo wameomba. Na baada ya hapo kinachofuata tarehe 29 ni siku ya uchaguzi kama alivyotangaza mwenyekiti. Na hapa labda mwenyekiti baadaye atasisitiza kwamba kampeni lazima ziishe kweli. Narudia tena, kampeni lazima ziishe kweli tarehe 28 Januari 2023.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.